Ready?
We are in Lwada Falls.
This year, one of my resolutions for this year was finding and visiting every hidden gem in Taita Taveta. With the help of WAHAKI Adventures, this week I managed to visit the first hidden gem, Lwada Falls. Lwada Falls is found in Taita Taveta County, Mwatate Sub-County. The waterfall is so tall, I feel like my phone camera didn't do it justice, like how tall it is. I wish ningekuwa zile kamera ziko na lens kubwa unaweza zoom out hivi uone the comparison mtu afu na waterfall, uone the difference. But either way, ukiangalia maji yake inakaa iko na maji kidogo, but usidharau, it's season ya dry season. Lakini during rainy season, unajua juu maji si mengi now, like unaweza ona tu ni two streams, but during rainy seasons, unajua sasa ya waterfall juu ni dam, so dam maji ikinyesha ikijaa it bursts, ikiburst maji hushuka mengi. Like waterfall chini una hizi rocks, you don't see them during rainy season. Actually inakuanga watu kuja kuogelea that place. I hear, never been, I hear people saying. Hiyo time ya rainy season ikifika, I will go there, you guys see how majestic the place is. Like waterfall place watu wana swim, the water is so tall, like hadi huwezi ona juu ukiwa zaidi ya chini, you know, si chocho. Anyway, enough about Lwada Falls facts. You can Google those, ama ukitaka kufika just contact WAHAKI Adventures. Nime link their contacts below kwa description. Let's talk about the journey, the most interesting part. Ukiwa unaenda Lwada, remember it's a hidden gem, sawa? So there is no defined path to it, like hakuna njia watu hupita daily, so kuna kutembea kwa vichaka. But before utembee kwa vichaka, utatembea, si unajua mashinani, unatembea kwa mashamba ya watu, ukiteleza unaenda chini, unapitia katikati ya nyumba watu unapitia katikati ya nyumba ya watu, unatembea. But we had fun, like the journey was so much fun, as you can see.
Niwachukue nini, video ama picha? Oh.
Oh, taki video.
Ilifika point tukatembea, unatembea, unatembea njia, let's say Lwada Falls iko pale, njia tulikuwa tunaenda Lwada Falls, njia ghafla ikaanza kwenda the other way. Iko like what, ukashangaa rada. Tulienda tukipotea, but that was one of the fun parts of the adventure, of adventure, like adventure kama upotei si adventure. Like tulienda tukirudi, unaenda unapata njia inaenda hivi, Lwada ile pale, you have to now go back, find another way. Akili yangu ilikuwa like obviously kuna njia, but ni kupita kwa, but all in all, ukifika karibu, ukiwa mbali of course you see the rocks, you know, ukiwa mbali of course you see the line of rocks, alafu kuna ka stream katikati, right? Ukifika karibu now you see huge rock iko hapo hivyo, maji yanaanguka, alafu kuna mawe everywhere. I hear watu wenye wanakaa around, usikii kunasikia hiyo ni mawe inaanguka like juu ya loose rocks and rocks and stuff, mawe huanguka. Sasa ukiangalia chini, as you see, kuna mawe kubwa kubwa na ndogo ndogo kila mahali. Haya ni mawe yametoka huko juu yanaanguka chini.
Design haya mawe yote huwa yanaanguka kutoka huko juu.
Acha nimpige picha ikiwa hapo.
Ndio maana pia hakuna manyumbas around juu, like it's not safe kuishi hapo. One of the weird things I found, chini ya jiwe fulani kuna kacave hivi, kuna mtu ishi hapo.
Hai.
Wanarudi tena.
Hii njia ilikuwa ya kukuja hapa. What happens here?
Hakuna njia. Hakuna njia.
Alafu analala pale.
Oh.
Ona, anapika hapa, hii ni kitchen.
Kwani jua
Bedroom ile pale.
Baadaye pia unaweza pata followers kwa hizi nini.
Like, I'm not kidding. Kuna mtu huishi hapo, like nilipata mafiga, na kanini, lakini some of the theories of some of the guys wenye tulienda nao was like ni mtu analindanga tumbili juu kuna, si unajua, si umeona kumelimwa limo, so like mtu linda tumbili, so during lunch time anapika hapo, like, who knows, who cares, but I think ilikuwa Airbnb ya mtu fulani. You know what I'm saying? But that was only one of the weird things I saw that day. The second weird thing is one of the guys wenye tulienda hiking na yeye alienda hiking barefooted. Tunatembea kwa bush but mtu ako barefooted. Anyway, After all these struggles, tukafika kaka mlima kwa mwisho, njia hakuna ni ya kutafuta, but ambana njia tukaingia Lwada.
Tumefika, guys.
Oh my God, ukiangalia hii side, the view, afu ukigeuka hii side, waterfall, ama tuita water stream, oh, waterfall so high, iko juu, mtu akisimama like ako this time iko juu pale vile.
Oh my God.
The water, the place was so cool, so cool. The fact that tunaambiwa ukikuja time ya rainy season inakuanga better, although it's dangerous, so watu hawakwangi advised to go during rainy seasons, but I hear it's like kama unataka kuenjoy the waterfall, enda hiyo time, but be more careful. Anyway, ukiangalia hii side, as I was saying, mount, alafu kuna two rocks, like the small rocks. Mademu wanapiga picha mbili tatu. What do the boys do? Ukiona jiwe as a guy, what do you do? You climb, right?
Eh. Umesema password ni?
What? Please, here, come beat me for.
Yeah. Tulipanda mawe huku na kule, like it was so fun kupanda bila kushikilia, like ile tulifanya challenge, like unaweka tu, unakimbia chaka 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 chaka, unapanda. Like it was so fun. Like unakimbia bila kushikilia and then you climb, like ukiona hapo nikiclimb jiwe, I know unaona ni jiwe ndogo, lakini try we see. Jaribu tuone wewe ukipanda wewe hiyo jiwe, I mean utakuwa rock climber kama mimi. But anyway, najua hiyo jiwe si kubwa, lakini it was so satisfying kupanda. Like I felt like a rock climber, like kutafuta, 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 mpaka ufike. Alafu nikaamua kuwa cocky kidogo, nipande bila kushika. Yeah. Ukiwa star in something, you gotta show star in something. Anyway, I would like to take this opportunity to thank WAHAKI Adventures so much for making this possible. Na hopefully kama umependa hii episode 1, tegea episode zingine zinakuja much better. Like, sasa nimewapea story. Next time I'll go there with you. Kama unataka kwenda cha ukweli to the next one, contact WAHAKI Adventures. Channel link yao ya WhatsApp iko below, just go follow them, utakuwa unaona mahali wanaenda.